Aucho.
Conte au Kante?
Conte. Ukamchukua Conte kama cha kwanza, ukaangalia hata kulinganisha hivi tukimpira. Aucho uko vizuri huko.
Ndio maana mnamtaka.
Ndio nakwambia Yanga mwaka huu tunawataka sisi ngao ya jamii mapema tu.
Mchungaji, mara mwisho ulikimbia.
Kikwazo kikubwa kilikuwa ni Aucho. Wewe mzizi wa Yanga ulikuwa wapi? Kila tukicheza Aucho anakuja tumalizia. Kuna kipindi Aucho tuliambiwa majeruhi, ile tufungwa 2-1. Saa 9 tunamuona huyu anaingia afya yao. Alafu tunapiga jaramba. Watu tunatuambiana, sio sema anaumwa huyu. Yule ndio kikwazo sikatusumbua sana yule bwana. Katika vitu ambavyo Yanga wamebugi kumwacha. Yaani wamebugi. Kupata namba kama zile na kuangalia inachukua miaka mingi mno. Unajua wangefanyaje? Wangemwacha Conte. Wangemwacha na Aucho.
Wakakaa pamoja.
Ili waone na wanapishana.
Kwani Aucho kaaga?
Oh, unauliza mara mbili. Yule kashaondoka siku ile Musonda kashaondoka. Hiyo nimekupa hiyo. Utembee nayo
Kwa sasa hivi Aucho, Pacome wote mshachukua.
Sasa mimi nakupa tu picha. Mfano kama papa sita Kagoma labda unamwonyesha bench. Sio?
Hiyo timu
Alafu hapo chini unamweka Aucho.
Aucho.
Alafu huku Pacome, alafu Elie Mpanzu. Huku juu tusiende sana.
Huko juu.
Na kwa sababu watu wanaanza kusikiliza hapo wakajisikia vibaya. Alafu hali ikawa mbaya. Tusuko tusiende kwa sababu tutakuja kuumiza watu. Jana tu juzi tulimwaga bilioni 12 Mo katoa bilioni 12.
Anaongeza deni
za ndani. Hiyo bili mtajua wewe wenyewe. Bilioni 12 kaka.
12.
Bilioni 12. Ufunga kazi hapo. Bilioni 12.
12.
Mokaamua.
Alitoa 20 na bado mkaangukia pua.
Nasema hivi, bilioni 12 mchezaji wote tunayemtaka. Zingine za ndani sana kuambia sasa. Mbona za ndani utaipata nyingi?
Leo hizi mchungaji wangu unazimwaga saa tupe baba.
Nani ya kusaini kipa?
Kipa. Kipa gani hajasaini?
Huyu wa Yanga.
Diarra.
Mpaka leo hajasaini.
Djigui Diarra. Unasema?
Mpaka sasa hajasaini. Kwa kuna mengi yanakuja. Huo ukimya unaona mambo mengi.
Ngoja basi, ngoja kwanza. Je, hii mbona kama nyepesi sana?
Mimi nimesikia kwamba hajasaini.
Umesikia? Kwa naye pia mna
Sijasema. Nimesema hajasaini, sasa hajasaini.
Sisi mna mdaka nani Spider, mna mdaka mishale mnamtaka.
Sisi lazima tufanye vurugu safari hii. Lazima mjini tufanye vurugu na sisi.
Mmeamua.
Tufanye vurugu wewe.
Mnawachokoza.
Hii Simba mimi sijawahi kuona.
Lakini nasikia pia watu wameshaulizia huduma ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Sasa ile sina miaka miwili labda avunje mkataba.
Na wako tayari kuvunja milioni 300 iliyowekwa ni ndogo. Nasikia mchezaji anataka kuvunja mkataba lakini simu hawapokei wana viongozi wao.
Basi itabidi amalizie mwaka mmoja.
Unamlazimisha.
Inabidi amalizie mwaka mmoja.
Kwa nini mnamng'ang'ania?
Si mkataba bwana.
Mnang'ang'ania ndoa.
Mkataba lazima amalize.
Kuna lazima gani kile mchezaji ashasema hataki?
Yanga anampost sana kwamba Mpanzu anaenda.
Mbona kinyonge?
Yanga wanapost sana kwamba Mpanzu anaenda Yanga. Tubadilishane sasa.
Wanawapa Pacome nyinyi Mko tayari.
Vile Mpanzu wewe. Tuko tayari.
Fanya swap deal.
Nasema hivi, yule aende huku na yule aje huku. Ngoma iwe draw.
Kumbe hizi taarifa ni za ukweli.
Yanga anamtafuta kweli.
Yanga.
Wako serious.
Na unaona kuna dalili za Yanga kumpata
Kwenye mpira wote linatokea. Sasa kama Chama amekwenda Simba utashangaa. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linaweza, kwa sababu wale wako kibiashara zaidi.
Sawa sawa.
Hawako kumfurahisha mtu. Kama watu wanafika hela, watu wanafanya kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Elie Mpanzu Yanga wanamtafuta kwa udi na uvumba.
Elie Mpanzu.
Ila kwa hapo huduma hiyo. Mimi Simba bwana kama Aseki tu.
Simba?
Kama Aseki.
Watu wakifika bei mnaachia.
Uza tu. Baza. Alafu baya zaidi eti Aseki. Pamoja na kufanya yote hayo. Anaenda nusu mpaka robo.
Sawa sawa, anafika mbali.
Alafu kakuzia afu weka sajili upya afu anaenda mbali.
Lakini nyie robo robo.
Yeye hapo mchukua mnabaki pale pale. Robo robo mshia hapo. Kwa hiyo nasema kama watu wanafika bei, uza wote, leta wengine, na maisha yaendelee.
Wote tena.
Hata wote, wewe shida iko wapi? Mbona Aseki aliuza safari akabaki na wachezaji wanne tu. Na akaanza upya. Na mbaya zaidi akaenda nusu.
Yes, ana chuo cha mpira.
Na sisi tunaona huko tunachukua, huko unachukua unaleta.
Timu ya vijana.
Kwa hiyo mwaka huu Simba wamejipanga barabara. Maneno mtandao mnaachana nayo. Mtandao mtasikia mengi. Simba wamejipanga barabara.
Kumbe
Kama mwaka wao walijipanga wakaingia finali.
Safari je? Na wao wajipanga tu timu ya kawaida finali. Safari hii panapovuja kunajulikana. Je, Simba finali nusu acheze hata nusu klabu bingwa? Anacheza. Mwaka huu tunachukua makombe yote.
Mchungaji nyinyi inaitwaje?
Tumekuja na slogan mpya. Ubaya Ubwela part 2. Ndio tunatembea nao.
Ubaya Ubwela
Part 2. Na rejesha makombe yote. Kauli mbiu rejesha makombe yote kwa kuanzia ngao ya jamii.
makombe yote. Mchungaji, unachokiongea mbona wewe ukifurahi pia?
Nikifanya ndicho nilichokwambia, rejesha makombe yote. Si kuanzia hii ngao ya jamii ndio tunaanza kurejesha makombe.
Mnaanza kumtandika Yanga.
Safari bwana mimi nitafanya kazi ya ziada hata mimi. Siwezi kubali Simba kadhalika.
Kazi ya ziada kwa maana unaacha uchungaji.
Hapana. Safari nitaenda mlimani kabisa.
Kwenda kupiga ramli.
Nitaenda kufunga huko huko. Na mpaka Simba ashinde.
Kwenda kumulika.
Mimi nakwambia safari hatuna utani tena.
Mchungaji, ulikesha uwanjani bado mkala rungu mbili.
Lakini je, tulikesha uwanjani. Je, Simba finali alicheza kucheza?
Alicheza lakini hamna mlichokiambulia.
Na aliyesema Simba anacheza finali nani?
Wewe
Sasa kazi nimemaliza.
hapa.
Kazi kwa nimetumwa nimemaliza.
Kumbe malengo ilikuwa ni kuipeleka ile kuchukua shauri yao.
Finali watajua wewe wenyewe, lakini finali imeenda. Kwa hiyo issue nzima inasema Simba atacheza finali. Kumbuka mwaka jana nilisema Simba mwaka huu atacheza finali, watu wakawa hawanielewi.
Mapema sana. Hai.
Tumefika makundi. Sasa mchungaji kama kweli, robo kama kweli, ndio ile nusu tuadhirishia pale uwanjani.
Nakumbuka
Nilikuwa nafuta zile penalty pale, penalty ya kwanza, ya pili, ya tatu, nafuta.
unazipangua.
Si umeelewa? Watu wakaniambia Simba haichezi nusu. Finali kwamba hii mpaka finali.
Ngoma ikafika.
Ngoma kama mpaka finali. Nikasema jamani, kazi mlionituma nimemaliza.
Nimemaliza.
Kwa hiyo nimetumwa kazi nyingine mwaka kesho kurejesha makombe yote mwaka kesho.
Yo. Kwa Alassane Ndiaye, Alassane Kante tumuone.
Sasa kwa huyu atasumbua sana kwa ligi yetu.
Umemfuatilia?
Kwa uwezo wetu wanamfuatilia. Gani Mungu kumfuatilia kwenye nani? Ni mchezaji mzuri sana.
Nzuri.
Atasaidia sana Simba.
Lakini wakina Noma walivyokuja hapa mlisema kuna watu watapata shida.
Wanafanya kazi. Wanapata shida kweli. Simba si mcheza finali kaka. Timu karibu 50 na ngapi zimetolewa? Simba mcheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Si maendeleo makubwa sana hayo, nataka nini tena?
Mlisema fainali ya shirikisho sawa sawa na hatua ya makundi klabu bingwa, wakati Yanga anapepea kule.
Hivi mmesahau. Hivi mnaelewa? Mnaelewa? Umeelewa? Hiyo Yanga mmesema nzuri imetolewa hitaji goli moja tu.
Makundi.
Moja tu. Ngoma ile nje ya uwanja. Simba kila siku anakimbizana mpaka finali. Mbona mambo ya Simba myasemi jamani?
Mchungaji, nyinyi ndio watu wa kwanza kutangulia kusema kwamba kucheza hatua ya fainali kombe la shirikisho ni sawa sawa na hatua ya makundi kombe la klabu bingwa, lakini sasa hivi ndio wimbo ambao mnatembea nao
Tunatembea nani finali? Kwa watu zote tuna finali mbili. Yanga ana finali mbili.
zote za shirikisho.
Sasa hiyo hatua kubwa ya maendeleo.
Mlisema nyinyi fainali ya shirikisho sawa sawa na hatua ya makundi
Nasema hivi, sisi tumecheza finali hizi mbili.
mbili, ambayo sawa sawa na hatua ya makundi
Na target ya Simba mwaka kesho ni kuingia basi.
nusu.
Tushaingia nusu basi mchezo kwa kazi tushamaliza.
Simba vipi? Zile vurugu zimeshaisha ndani ya Simba?
Hakuna vurugu tena.
Hakuna vurugu tena.
Sasa tunarejesha umoja tu.
Vurugu zimeisha.
Zimeisha, na ndio maana sasa hivi tajiri kamwaga hela, sasa hivi usajili unaendelea, mambo yanaendelea. Ndio maana sasa hivi nina uwezo wa kuzungumza kwa nguvu.
Ulikuwa kimya.
Nilikuwa kimya.
Ulikimbia mjini.
Nilikuwa kimya. Sasa hivi nina uwezo kwa sababu sinaona hela zipo na wachezaji wanakuja.
Bilioni 12.
Bilioni 12 ndani ya kapu rafiki yangu.
Nasikia watu wameshazipangia mipango kuzibwenya.
Nasema hivi, safari hii wachezaji ambao tutawapata ndani ya Simba, tukianza na Pacome, tutapata raha nyie watu wa Simba nyie. Nikiona yeye Simba najisikia raha sana. Yule Pacome mimi tupeleka Pacome, jinsi anavyochukua mpira afu na
Anatuliza.
alafu anawavuta yani.
Anachukua kwanza.
Sasa wale wakina nani wale?
Kina nani?
Wakina Zimbwe. Sasa itakuwa kama kawaida, kama hivyo kwa Simba inapigwa hii hapa anavutwa ile. Hapo tena anaingia nazo ndani. Yaani Mpanzu ndo anatokea. Bwana wewe acha bwana. Hii Simba msitaki kuihadisia sana kwa sababu watu wengine sio wakaumia. Elie Mpanzu, mmepata picha Elie Mpanzu huku Pacome. Hali itakuwa vipi? Kwa sababu Mpanzu atajazia anaingia nazo zile. Kama anatulia hapo anamwacha kati Pacome.
Pacome. Afu nyuma hapa
Sasa beki wote wa Simba, unajua beki wa Simba wote wapo hapo.
beki ya Simba.
Upande wa Yanga wote wapo. Huku kuna Israel Mwenda, huku kuna Shabalala.
Shabalala.
Na sasa nahisi kama nakumbukia kama yuko Simba.
Familia.
Familia.
Unajitia moyo wanasema uko.
Yaani hao wewe kwa ndio wenyewe kucheza na Yanga sasa hivi. Kuna Tunabadilisha style kwamba kama vile tulikutana na Access Ford ile ya Tunisia. Conte si yupo, tunarudisha zile kumbukumbu zile. Kiungo si yule yule. Wakina Kameda si wale wale. Kwa hiyo tunamtesa tena. Nakwambia Yanga mwaka huu imepotea. Yanga ingetisha ungemwacha, angekuja huyu bwana. Alafu na Aucho angekuwepo. Baba.
Sasa Aucho hawajamwacha. Mbona kama unawapa siri? Hawajamwacha.
Baba siku nyingi washaachana naye, hayupo tena Yanga.
Aucho jana kaposti yuko da.
Ndio maana walimwamua kumtambulisha haraka Conte. Ili wabadilishe upepo ule. Sisi tunajua yote.
Za hizo za
Na ikitokea labda Aucho naye ndani, mama yangu.
Hiyo Simba
Hiyo Simba mwaka huu itakuwa inatisha. Na mimi ninachokiomba zaidi kwamba huyu beki aliyekuja huyu, ambacho ya beki nani nafasi ya Shabalala. Yule basi ana pumzi ya kupanda afu na kushuka afu si kijana yule.
Kama boda boda.
Kwa hiyo sasa tunatumbukizwa wakati Simba mwaka huu bwana.
Anakimbia kama boda boda.
Kuanzia juzi jana wana Simba wanafurahi kweli, si kwa nini? Alafu wanatabasamu. Wewe watu wa Simba kuanzia jana Sio kununa tu, ilikuwa kieleweki.
Mlinuna toka msimu ulipoisha.
Hatujui tunaenda wapi.
Mlikuwa mna nuru.
Sasa yaani sasa hivi wale wana Simba wamefurahi.
Na enjoy.
Na enjoy vibaya sana. Kwa hiyo kwa ujumla bwana, mwaka huu sisi wana Simba tunaenda kupata starehe ya kufa mtu.